Kuhusu kusuka, najua kwamba wewe hela huna. Nimenyoa nywele zenyewe ndo kama hivi. Hadi kitana cha 500 kinakushinda. Siwezi hata kuchana nywele. Sasa hapa mimi nimependeza kitu gani mpaka unione wivu? Eh? Kosa langu mimi ni nini? Kukubali kuolewa na wewe au kosa langu ni kitu gani? Hebu niambie basi nijue nimefanya nini? Nimekosea wapi?
Sio kwamba mimi nashindwa kununua kitana au wewe kupeleka kwenda kusuka. Ila mimi nawaogopa watoto wa hapa wa moto. Watoto wa hapa mimi nawajua macho hivi. Macho kibao. Yaani hawatulii wakiona wake za watu. Sasa mimi sitaki Kimwaga kuja kusalitiwa eti mimi nije niachane naye kwa sababu ya watoto wadogo. Mimi sitaki ugomvi na watoto wadogo, na ndio maana sitaki hivyo vitu. Sasa mimi haya we somo. Somo. We somo. Somo. Mbavu we. Mimi hizo ndio sheria zangu Kimwaga. Nikisema sitaki hivi inabidi ufuate. Sitaki mafuta usipake mafuta. Pumbavu we. Yaani mimi naongea mumeo na wewe unanyanyuka hapo unaondoka. Si ndio maana yake? We Somoe. Somoe nakuita njoo. Somoe. Pumbavu huyu. We Somoe.
We Kimwaga. We bwana we.
Wewe mtoka basi huko nje huku wewe. Ah. Haya.
Bwana samahani. Najua tumekuja bila taarifa. Sio umeelewa bwana. Mimi nimepata mashitaka yako. Nikaona ili kusudi nisije nikaonekana tofauti, kwa sababu ninakujua Kimwaga ulivyokuwa na wivu wewe. Mwanamume ulivyokuwa na bugu, ulivyokuwa na hila. Usije ukasema ho, Tola nitaka mke wangu, Tola nataka kumtongoza mke wangu. Ndio nikaona nimpitie ndugu yangu hapa Masa hapa, nije naye.
Wewe naye so Masa bwana, Mwasha.
Ndio hivyo hivyo naye bwana, usitake kunichanganya bwana. Bwana nisikilize vizuri. Sijui umeelewa. Wewe ulikuwa mwanamume na sisi tulikuwa wanaume vile vile. Na sisi wote tulikuwa tuna wake zetu. Sijui umeelewa. Lakini wewe mambo ulikufanya wewe ni mambo ulituzalilisha sisi wanaume wenzio. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi na Masa kwa nini tusiende kwenye vikoba tukaenda kuleta ukorofi kwa wake zetu? Lakini unaonekana wewe tu kila siku mwanaume wewe ndio ulikaona gubu, mwanamume wewe ulikaona kisirani, mwanamume wewe ndio ulikaona hila. Wewe unaacha kuzunguza na mkeo nyumbani mkeshe vizuri, mnaona tena nyumbani haitoshi, mnaenda kuwakorofisha wanawake zetu katika vikundi vyao vya vikoba. Wewe utabadilika lini bwana?
Alafu bwana Tola, sikia nikwambie. Mimi hili jambo linanisaidia kweli. La mama, hivi vikoba vya kina mama mimi vinanisaidia. Mke wangu mimi amekopa hela kwa mama mwenye vikoba huko. Kakopa pesa huko, kaja kunipa mimi hapa mume wake nifanye biashara. Umeona? Kwa mishemishe zangu za kibiashara zote ni mkopo wa mama huko kwenye vikoba. Lakini huyu bwana haelewi. Wewe bwana wewe Kimwaga wewe. Sikiliza. Sisi wanaume tumeumbwa kolomeo ili. Kolomeo wewe unalo. Acha mambo hayo bwana wewe.
Yaani bwana wewe ndugu yangu, wewe muelewa. Sijui umeelewa. Hata kama hujaenda shule lakini kuna vitu vingine unibidi utumie akili ya kuzaliwa. We, swala la vikoba vinatusaidia hata sisi wanamume. Muda mwingine tunakuwa tunifeli katika michakato yetu, wanawake zetu wanaenda kutukopea mkopo. Maisha yanapita kwenda vizuri. Lakini ubana yeye anaangalia wivu tu wa mkewe. Pale iko na mwanamume pale. Mpaka wewe unatoka na panga unaenda kwa wanawake wale, unaenda kuwatishia maisha. Bwana wewe badilika bwana. Mimi nakwambia badilika. Sasa tutakuja kuonekana wabaya sisi hapa. Wewe usikwenda pana mapanga, mimi nika na mke wangu, wewe kana mke wake. Bahati mbaya panga ulikenchokonola mke wa mtu pale umemuumiza, unategemea nini? Si uhasama huo, tunaekea na uhasama huo. Badilika bwana. Yaani wewe bwana wewe umetoka kifua wazi tukajua wewe unakuja kututinishia mbavu. Kumbe ndani huko ulikuwa unatembuiza tu unaenda kudalizi. Bwana mtoto watu mpunzishe bwana.
Toka bwana wewe. Nasikiliza nini hapo? Mambo ya wanaume wewe umeitwa huko. Alafu mnajua mmezungumza sana, nimewasikiliza.
Mara mimi mke wangu kaenda kunikopea hela nafanya biashara, mara wewe umetoka hapo kwenda kufanya fujo kwa akina mama kwenye vikoba. Sasa nyinyi inawahusu na nini labda? Eh? Mimi nilishaambiwa wanaomtaka mkeo watatumia kila mbinu, kila njia ili mradi wafike nyumbani kwako ili wajue yupo au hayupo. Kwa nyinyi ndio wale. Sasa ndugu zangu tusikilizane. Unajua mazungumzo mazuri huwa hayanogi tukiwa tumesimama. Sawa eh? Ngoja nilete kijamvi hapo, tutandike, tueleweshane. Nahisi kama naanza kuwaelewa elewa mnavyoniambia. Kwa hiyo ngoja nitandike kimkeka ama kijamvi tuzungumze. Mnasemaje hapo?
Wewe sawa, kama una jambo la msingi uchukue jamvi tukae chini tuzungumze jambo zuri hilo.
Nivumilie kidogo. Kuna vitu mmeniambia vimeniingia kwenye akili.
Umeona? Mimi kaanza kubadilika. Yaani unachena makavu live.
Wababisha hawa.
Ah, mbona tuelewa kati? Wewe kimwaga, wewe kimwaga.
Wewe unanipangia ni sheria nyumbani kwangu? Wewe una amri gani ya kunipangia mimi sheria nyumbani kwangu? Sogea sasa. Wewe si mwanaume kama mimi umesimama wewe. Wewe si unasimama kama mimi Kimwaga. Sogea. Nije nikuonyeshe. Mnakimbia panga, alafu mnajiita wanaume. Nyi wanaume wa design gani? Sogeeni hapa tuonyeshane umamba. Puuzi nyinyi.
Imani na vikoba. Oya, oya, oya. Vikoba kweli. Kweli, kweli. Kweli, kweli vikoba. Vikoba kweli. Kweli, kweli. Piga kelele kwa vikoba vyake.
Udugu wangu bwana ulivyokuja mambo huko yame.
Jamani, jamani. Nini? Vikoba vimehamia nyumbani kwangu.
Shoga yangu. Kwani hujui kama ni sikukuu ya vikoba? Kila kikoba unachokijua kipo huko. Na katibu kashatangulia na amesema sibaki mwanachama hata huyo. Na ndio maana tumekupitia. Kajiandae tuondoke.
Lakini mnamjua shemeji yenu. Sawa. Mume wangu yupo ndani na akasema hataki makelele na leo hataki kumuona mtu yeyote. Naombeni muondoke.
Subiri kwanza nikwambie dada. Kavae, kapendeze, kapaki mawanja, sijui maelini, malipostiki na nywele katengeneza tutoke.
Alafu nisikilize Somoe. Wewe ni mwanamke. Kama unavyotuona sisi, tunavyojichanganya kwenye wanawake zetu na wewe unatakiwa uwepo. Habari ya kumtaja mume wako kila kitu mume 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 nini? Eh? Wewe una familia kuja kusaidia wewe.
Sawa, nimewaelewa. Basi naombeni muende afu mimi nitakuja.
Ah, sio kweli. Acha basi haya.
Kumekucha. Shughuli hiyo. Ah, sisi hatujali.
Lakini leo tuondoka na huyu mwanamke.
Ah, kwa mmejizatiti eh? Mmekuja kumfuata eh?
Ndio shemeji.
Ah, basi sawa. Hamna shida eh? Kweli na amani eh?
Haya, kashakubali nenda.
Nakukubalia, nenda mbona kuza maada na wewe si uende.
Nenda. Wewe kimwaga vipi? Mbona tunakosana heshima hivyo lakini?
Ah, shida nini kwani?
Inakuwaje unaona watu wamependeza, unakuja kutimua vumbi.
Ananichafulia mpaka nywele zangu.
Jamani.
Koje?
Mimi niko nyumbani kwangu. Sawa, na maamuzi yangu. Nafanya ninachojisikia kwa muda gani ama kwa muda wowote. Nyinyi mmekuja kumfuata mwanamke mwenzenu. Leo mwanamke mwenzenu ameamka hajafanya usafi. Si mnaona uwanja mchafu? Mimi mume wake namsaidia. Nyinyi mmekuja kumfuata mumpeleke huko sijui kwenye sherehe, sijui kwa wanaume, sijui kwenda kumkuadia nyinyi makahaba wakubwa. Sawa? Kwa hiyo
Shemeji, sikiza nikwambie. Sisi huko tunakwenda ni kwenye vikoba. Na vikoba vinahusu wanawake. Wewe mwanaume haikuhusu. Sisi hapa tumekuja kumchukua tuende naye huko. Masuala ya wanaume unajua wewe, si hatumpeleke kwa mwanaume. Kwa tunakomba muandae au aende akavae, mpe ruhusa tuondoke naye.
Sawa.
Kwani shida iko wapi wewe?
Hakuna shida.
Sasa
labda niwaulize. Mnataka avaje vaje yani?
Avae apendeze. Sio kama sisi tulivyokuwa pambe.
Yaani za kumbanabana, za heshima.
Yaani tu yake. Kavaa, yaani kamvalisha unavyojua wewe. Ili atoke tuondoke zetu tunatakiwa.
Basi ngoja nikamwandalie nguo pale.
Na anja, yaani lipstick.
Haina shida, hamna shida. Hamna shida.
Nywele kichwani kule.
Hamna shida. Twende mke wangu.
Jamani, kuna kazi duniani.
Leo tumemuweza.
Pumbavu wewe. Shenzi kabisa. Nyoo mbwa nyinyi.
Nyinyi mnakuja mnaleta umalaya hapa nyumbani kwangu. Hapa nyumbani kwangu mimi kwenye umalaya. Na mngekaa ningewakata miguu hiyo. Washenzi wakubwa nyinyi. Makahaba nyinyi.
Odi! Odi!
Sasa tu shoga yangu. Haya tunasema wanawake na maendeleo. Maendeleo yenyewe ndo haya. Kucha kutwa umejifungia ndani jamani. Utafanikiwa kweli?
Shoga yangu, unajua masuala ya ndoa. Unamjua shemeji yako.
Mwenzangu mimi nimekuja hapa nikuite. Kuna kijambo tunataka tukijadili. Lakini kipi?
Mmeniona?
Shemeji, shikamoo.
Shika naweka mamali. Kanywe chai kwa babako na mama yako kama mali. Kama umeniona ndio maana umenyamaza kuongea eh?
Mume wangu, sasa ndo nini? Yaani mgeni kaja naongea naye lakini muda wote tufatane fatane. Sasa ndo nini hivi mume wangu jamani?
Eh. Unajitetea
Shoga yangu, mwanaume wako namwendekeza sana. Bwana, sisi wanawake kuna kijambo tunataka kujadili. Sasa nikaona sio vibaya.
eh? Nyasi imezaa. Moja, mbili,
Kimwaga.
nne, tano.
Kimwaga.
Eh?
Una nini wewe?
Jamani.
Unaona mimi nipo na mgeni bado naongea naye. Unapita katikati unakuja unafanya mambo mengine. Maana yake nini mume wangu? Mbona kumtia aibu lakini?
Hivi mke wangu wewe, mimi sina fadhila kwako eh? Kwa hiyo kila mimi ninachokifanya ni kibaya. Eh? Nimewapisha hapo. Niko hapa nyumbani kwangu na hesabu minazi yangu iko mingapi, nijue nazi ni ngapi na madafu ni ngapi. Kwa hiyo nimefanya kosa gani hapa?
Hapana mume wangu unakosea. Kwani ungesubiri mgeni aondoke usingeweza kuhesabu minazi yako?
Wangu. Ina maana mtu nyumbani kwake anapangiwa masharti kwamba muda huu fanya hivi, muda huu mtu usifanye hivi.
Ah, hamna shemeji. Wala hata hujakosea. Wewe kuwa huru tu, tutaongea.
Sawa, mimi niko huru. Sasa wewe bibie, nataka kusikia ulichokuja nacho hapa kwa mke wangu, unamwambia kitu gani? Uko pale umesimama.
Unafikiri hata ni jambo basi shemeji. Mimi nikuja tu kwa rafiki yangu hapa nimpe pongezi zake. Nimwambie atulie na ndoa shemeji bwana.
Labda nikwambie kitu kimoja Tanita, wewe ambao hujakifahamu. Mimi huyu ni mke wangu.
Najua hilo.
Sawa eh? Kwa mimi na huyu ni mwili huo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo usione shida kuzungumza, wewe zungumza.
Shemeji. Sasa mimi nitashindwaje kuzungumza jamani? Hali najua kabisa wewe ni mume wa huyu shoga yangu. Nitashindwa kipi kuzungumza?
Sawa sawa.
Kwa hiyo shoga yangu.
Haya, poa.
Tutaonana basi.
Wewe. Rudisha hapo hizo ngwala na Samsung zako hapo, rudisha hapo. Unakwenda wapi? Wapi wewe unapokwenda? Mimi ninataka kujua kilichokuleta hapa nyumbani kwangu ni kitu gani? Ndio shida kubwa. Yaani mimi naye tunashindana sehemu ndogo tu. Ukizungumza, Kimwaga, sina shida na wewe. Unaondoka salama salimini. Ukishindwa kuzungumza hapa, hatutoelewana. Sogea. Sogea. Sogea hapa. Unasogea na kupiga nalo la uso hili wewe mbwa. Sogea hapa. Nakwambia sogea hapo. Wow, sasa cha kufanya. Sogea kwa hizo. Mbona mstari huu usivuke na mimi ninakaa hapa. Uelewane hapa.
Mume wangu nini? Mambo ngoja nikwambie, mambo mengine ni wanawake. Kama haya tutaongea ni masuala yetu. Wewe anakuhusu nini?
Ndio,
Wewe unajua mwanaume wewe? Mimi muda mrefu nimekaa hapa na wasikiliza ujue. Eti yupo wewe. Wewe unaniulizia mimi wewe, mimi ninakuhusu wewe. Wewe unakuja hapa nyumbani kwangu kujipangia masharti, wewe pana kuhusu hapa? Wewe hapa kwa babako, kwa mama yako, kwa nani hapa?
Hapana.
Kwa nani mpaka uje upange masharti? Narudia tena. Ukitaka usalama wako, nataka unambie hapa umekuja na kitu gani? Mimi wewe ninakujua. Mimi wewe ninakujua vizuri. Wewe ni kuadi.
Unakuwadia wanawake za watu kwa wanaume. Inavyoonekana nyinyi kwenu hamuli wala hamuishi kwa sababu ya wanawake wa watu.
Bwana shemeji, tunaheshimiana shemeji. Sio nitusi kisa nipo kwenye mji wako. Mimi nimekuwa kuhani. Toka mimi nikawa kuhani wa mke wako, eh? Mtu mstaarabu mwenye heshima zangu uniambie mimi kuhani.
Wewe una heshima?
Nimeshawahi kukuhadia wewe.
Kama kweli jambo salama ungezungumza na mimi nipo. Kwa nini unashindwa kuzungumza?
Mwanaume unakuwa na gubu mambo mengine.
Kwenda, kwenda. Kwenda.
Shoga yangu hujapata bwana, hapa pata hasara.